Kweli damu yangu bila mziki kweli, chafu yangu bila mziki kweli. Vipi chizi Eskidi anawadisi wenzake, Eskidi anawadisi wenzake, tungemkuta kwa Balesa labda muuza mikate. Sipati picha Shilole na Sinula, tungewakuta Itigi buku tatu na kula na manifongo. Sema asante, bila mziki ungetuzi ya kete. Vanessa Mdee, Lina Nandi na Ruby, bila mziki wangekuwa mabamedi wangekuwa mabansa.
tena,
Nejebo bila mziki kweli, chafu yangu bila mziki kweli, damu aniko smart bila mziki kweli, muni wangu bila mziki kweli, Bila mziki kweli, chafu yangu bila mziki kweli, nunda langu bila mziki kweli, chafu zangu bila mziki kweli.
kabisa ingekuwaje?
Ona mabifu ya kijinga yasingetokea nei wa mitego madi, wangeshifea na majina ya wanyama, tusingejipa so simba so mamba so pakalapa, mtoto wa Mwanza msodoki yankila. Oya bila mziki ungekuwa konda daladala.
Ungekuwa konda daladala.
Sanijebo bila mziki kweli, chafu yangu bila mziki kweli, damu yangu Bila mziki kweli, chafu yangu bila mziki kweli.
ingekuwaje?
Sijui niseme bahati kwangu kacha, sina jina kupendwa na mapacha. Zali zalina kwangu kacha, sina jina kupendwa na mapacha. Ndugu wawili wa damu eto nanipenda mimi baria, wote wanafahamu mimi kipato sifuri, sina buku sina mia. Ndugu wawili wa damu oya nanipenda mimi baria, wote wanafahamu mimi kipato sifuri, sina buku Sina mama kama kulwa sina jina ndo anipingi, nikivuta waya ndo wachelewi kipindi Adoto naye kadata mazima, nikitaka short time yanataka siku nzima noma kulwa mianipingi, nikivuta waya ndo wachelewi kipindi.
wewe, Twende. Hapo.
Sadoto naye kadata mazima, nikitaka short time yanataka siku nzima. Si umeona niko smart, umeona?
Nimeona baba.
Hoya Laida umeona?
Aha.
Morogoro ameona, Machiziboto ameona, ona kama kulwa kulwa ananipenda soma siala, alinomba namba zangu nikamjibu simu sina, kulwa kanipambala naye Doto sio kitoto, muda wote anapika nataka nimpeleke moto.
Wewe hapo.
Mi hapo mwanzo sikujua kama wapo wawili, nilijua ni mmoja tu.
Pole.
Tofauti yao Doto mkali kama pilipili, kulwa kiunoni kachola tatu. Yani wanakuja wote maskani, wanataka tushinde ndani, oya anashindwa kuwaelewa, etu anadaiwa kola zikushea.
We.
Mimi nachukiwa sasa na majirani, tabia zangu mbaya mbovu za kiuni, nachokifanya sio fair, ndugu wa damu kuwachezea.
We.
Sasa nifanyaje?
Wewe zani Najiuliza Kabisa.
Nifanyaje? Mimi nifanyaje? Nifanyaje?
We.
Kama kulwa mimi nikimkataa, kapi ya kunywa sumu kujiua.
We.
Na Doto mimi nikimkataa, kapi ya kunywa sumu kujiua, mimi nifanyaje?
Hapo nifanyaje?
Sijui niseme bahati kwangu kacha, sina jina kupendwa na mapacha. Zali zalina kwangu kacha, sina jina kupendwa na ndugu wawili wa damu wananipenda mimi baria, wote wanafahamu mimi kipato sifuri, sina buku sina mia, ndugu wawili wa damu oya ananipenda mimi baria, wote wanafahamu mimi kipato sifuri, sina buku, wamenipenda mimsera mimsera mimsera, hawajafagilia era yani era oya era tena watoto wakishua miksa vichenjwa wananiungia, alafu kama vile wanashindana hivyo vipaseli kuniletea. Hata sijui wamenipendea nini, wamekata kwenda kusoma Marekani kisa mimi.
Au rasta hizo.
Noma kisa mimi.
Hapo tena.
Antomana mtani ukiniona na ulamba, jua mapacha wanagaramia, Doto akileta kibeli na kibamba, Kulu analeta buyu na kofia, oya natamba, Baba Maila natamba, umeniona natamba, niko smart natamba.
Kabisa natamba kupitia 0766118585. Bwana usije ukachelewa ndugu yangu, maana hapa show show au sio?
Sana.
Noma, mimi niko smart wale ni Uswazi Terminal mpaka 10 kamili za alasiri. Nipo na mwamba kutokea mkoani Morogoro anaitwa Sira Jina MC kwenye spika yako sasa hivi hapa. Haina longolongo kabisa, tupite na Maila pamoja na nitakufaje ziwe za mwisho kabisa ili tuweze kumaliza huu mchongo, tupige mastori nini ambacho kimetufanya leo tumekutana kwa siku nyingine, si ndio? Hiyo Maila Babake na Maila, nakwenda kwa jina la baba kama Baba MG.
Nakwenda kama Baba MG.
Najua kuna siku bana nilikuwa maskani. Nilikuwa na mshikaji anaitwa, yeye jina lake anaitwa Magari lakini anajiita MG. Kwa sasa afu nikawa nasikia babake kwenda kwa jina la Baba MG, nikaambia sio wewe.
MG au vipi? Ya, nakwenda kama Baba MG, si unajua vile Maila na mdogo wake nini zile, si unajua Maila na Godi, Maila na Godiani unajua zile.
Hapo umemaanisha kwamba Maila na ukaziunganisha pamoja. Wewe hapo acha
Twende tuone. Twende Raida tuone, tuone, tuone. Acha hiyo. Ehe. Ndio, ndio. Dele nawaza, tonaumiza kichwani, ni maisha nitatuzua kama nikija kufa. Alafu nikamwachana hatari nini Maila. Hoya nawaza. Naumiza kichwani, ni maisha nitatuzua kama nikija kufa. Nikamwachana hatari nini? Tonali ya kipenzi changu Maila.
nani
Sina kazi ajira, na hata nikija kufa mwana. Hoya mwanangu Maila, sina kazi ajira, na hata nikija kufa mwana. Nitakuachia nini? Yarabi masikini.
Maila. Aha.
Mama utalisi nini? Baba yako fukarai masikini. Nitakuachia nini? Yarabi masikini.
Aha.
Mama utalisi nini? Baba yako fukarai masikini.
Hapo. Aha.
Na waza ndugu watakupenda kweli wewe, watakupa malezi vyema pili marafiki zangu. Kwa shida watazingatia mama, wakupe madili chanya. Unaenda kwa wauni wangu wa faida. Shule ni umefukuzwa mwana. We unaenda kwa masela nilioishi nawe kuomba msaada.
Aha.
Shuleni umefukuzwa mwana, inahitajika ada. Oya wanazo na wakupi. Wakolazi waenda kakati yetungi. Kweli wanazo na wakupi kwa vile wakikota fosi wakuvue.
Wewe hapo.
Tonari ya kipenzi changu Maila, sina kazi ajira. Twende ndakufaje hapo Laida.
Na vijana wa sasa hivi ikiwa na shida nao ndo wanaonyesha shida zao, sasa si ndio? Oya, mtaani kumenoga.
Twende tuone. Twende ndakufaje hapo kwa niaba au vipi?
0766118545 kwa niaba, si ndio bana?
Twende upande wa sarafu au sio?
Unajua hili ni swali ambalo swali zito sana, sijui uliwazaje yani, lakini moja kati ya swali ambalo ukijiuliza unaweza ukachanganyikiwa yani,
Mimi ndugu yangu niko, unajua hiyo ndo kazi ya msanii ndugu yangu.
kwamba mimi nitaendaje mwanangu, kwani mimi nitaendaje? Yaani nitaendaje?
Yeah, hiyo ndo kazi ya msanii, si unajua zile.
Nitakuwa nimelala au nitakuwa nimelala au jombo nini?
Haijulikani mwanangu. Ndo makanjani.
Haijulikani. Hapo hivi ndio ile acha
Twende tuone Mr. Misondo
acha we hapo, watoto wa Matombo, watoto wa Matombo, watoto wa Lumala, watoto wa Mwangazi, watoto wa Saganoti, ai, watoto wa Mtamba,
Ubaya huo vipi? Watoto wa Matumbu Konde, watoto wa Mtamba, watoto wa Saganoti, watoto wa Msingini, watoto wa Mtombozi, watoto wa Mvua.
watoto wa ai, unapakumbuka Mtamba Oya kote huko baba.
Nakubali sana watoto wa Bwakila chini.
Ka hiyo ni kubwa kabisa.
Twende upande wa sarafu au vipi?
0766118545. Mambo ni mazuri jamani.
Twende upande wa sarafu au sio?
Mmepigaje hapo jamani? Aha. Watoto wa Lundi, watoto wa Ngong'olo.
Twende tuone.
Mbona kama balaa hivi?
Twende tuone, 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 tuone. Na kwenda kama Baba MG. Waambie mkuki kwa uchungu kwa binadamu nguruwe. Kamwili kembamba.
Ehe.
Bigi. Acha hiyo. Bado nafikiria kwa dunia nitaondokaje.
Aha.
Nilikuja kwa kuzaliwa, kifo kinanita sasa nitakufaje?
Tena.
Nafikiria kwa dunia nitaondokaje.
Nilikuja kwa kuzaliwa, kifo kinanita sasa nitakufaje?
Kabisa.
Sijui bwana nitakufaje? Niko smart utaondokaje?
Nawaza. Yani.
Oya Raida utakufaje?
Aha.
Morogoro mtaondokaje? Wewe kifo tanichukua kwa staili gani? Mimi nikiwa kwa shong au nikilala kitandani.
Hatari hiyo.
Ya Rabbi kifo fundisho tosha duniani. Wanangu wa faida wananiacha peke yangu mimi.
Ah.
Nalia nani anisaidie? Nani aniokoe?
We Raida.
Niko smart, nani anisaidie?
Hakuna kaka.
Nani aniokoe? Wanangu Morogoro, nani anisaidie?
Aha.
Nani aniokoe? Hanangu hamuwezi. Niko smart, huwezi kunisaidia bwana we, huwezi.
Kabisa.
Baria huwezi, wekifika zamu bwana we, huwezi. Hata Laida huwezi kunisaidia mimi we, huwezi. Bwana huwezi. Mwenyezi Mungu anamtuma malaika kuja kunichukua nkwisha habari yangu. Israeli amefika roho yangu anaitoa. Mwenyezi Mungu anamtuma malaika kuja kunichukua nkwisha habari yangu.
Watoto wa tama.
Israeli amefika roho yangu anaitoa. Misijui nitakufa kwa moto kama ndugu zangu wa Msamvu.
Eti
Sijui nilachili geto nikiwa kwa ndoto nimelala tu.
weti nogebo.
Misijui kwa ajali ya jombo au wabaya watanipiga juu juu. Misijui kipigo cha kugombaniwa ninapopiga kishandu. Misijui kweli, mimi sijui.
Wakuitwa inogebo.
Baba Maira ndo sijui kweli, mimi sijui.
Watoto wa Mwangazi. Watoto wa Saganoti.
Machiziboti ndo sijui kweli, mimi sijui.
Watoto wa Matombo ndani. Ai tena.
Wanangu wananiita nimenuna, nafsi yangu ipo kando inaona, ila sasa siwezi sema, roho na mwili vishatengana.
Kabisa.
Nani atamfuta chozi mama wadogo zangu Nuru na Muzdalfa, Mwajie tumboni ana mwana na waacha wanangu wa kivuli chata. Nani atamfuta chozi mama wadogo zangu Nuru na Muzdalfa, Mwajabu tumboni ana mwana na waacha wanangu wa kivuli chata.
Hapo.
Ndona kwenda mniagie, mimniagie kwa fasi zangu mimniagie, mimniagie kwa godi na mai, mimniagie, mimniagie sina hera, mimniagie, mimniagie misijui itaniua njaa ama kipigo cha kufumaniwa, misijui nitakufa kitakatifu nikiwa kanisani naimba haleluya.
Niuniagie. Niuniagie. We Jojisi. Hapo.
Sijui wangu mama ataiweka wapi yake sura, sijui nikifa kwa ngoma kwa kuendekeza chula bwana, misijui Baba Maira ndo sijui, Baba Godizira misijui kweli, misijui niko smart misijui.
Mizijui. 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 Mizi kabisa kabisa. Hapo tena. Watoto wa geto moja.
Tone
Watoto wa Msamvu. Tena.
tone
Umepigaje hapo?
tone
We Laida. Aha, tena.
tone, acha hiyo.
Watoto kwa John Bongo. Tena. Aha. Umepigaje?
Hoya kama kunipenda nipende msera, we lakini utambue sina kubilivo kwangu mimi msera, sikufichi bichi boy sina.
Ehe. Leila. Aha. Hapo.
Kunipenda nipende msera, we lakini utambue sina kubilivo kwangu mimi msera, weka ukijua bichi boy sikufichi sina.
Aha. Ela. Ehe. Hapo.
Sina, sina mimi, o baba Maira sina. Sina, sina mi, nisikudanganye sina.
Hapo.
Sina, sina mimi, habari ya sina. Sina, sina mimi. Sa vipi ukitaka kijola upendeze, we mama upendeze. Vipi ukitaka kusuka upendeze, chimami upendeze. Hoya kukutoa auti mamiro, sina salio kama umenipenda bichi woi, kubaliana na alio.
Sina hela. Sina hela.
Ni msela nunda na unga unga, ila mapenzi utasaza kipengele kwenye mkwanja.
Hapo.
Misela nunda Na unga unga.
Sina hela.
Mapenzi utasaza.
Sina hela.
Kipengele kwenye mkwanja. Ila sikudanganye sina.
Hapo. Tena.
Sina, sina mimi. Sina, sina, sina mimi. Oya bichi boy sina, sina, sina mimi.
Hapo.
Sina,
Sina hela.
sina, sina mimi. Usije ukasikia jina kubwa.
Aha.
Maajabu sifuri. Mpaka leo naishi kwa bi mkubwa. Na nina watoto wawili.
Yani
Usije ukasikia jina kubwa.
tena.
Maajabu sifuri. Mpaka leo naishi kwa bi mkubwa. Na nina watoto wawili. Chunga sana usinipende ukiniona kwenye shoshosho.
Hapo tena.
Yani nimekula kodi nimetoka kibishoshosho. Abwana usinipende ukiniona kwenye shoshosho. Yani nimekula kodi nimetoka kibishoshosho. Kibeli cha jana so cha kwangu bwana. Cha Niko Smart nimeazima. Webutira jana sola kwangu bwana.
Hapo.
La bwana Laida nimeazima.
Aha.
Ama chiziboti sopya kwangu bwana.
Wewe.
Yani bado minazima. Haki ya Mungu sofa kwangu bwana. Sina jina kaulize niloishi nao.
Waweza tukafika mpaka saa 10. Waweza tukafika mpaka saa 12, saa 1.
Watakwambiaga waliniacha sababu hiyo hiyo.
Watu washapandisha mizuka.
Sijui hudumiaga.
Haya.
Chunga sana usinipende. Twende tuone au sio?
Naona kama umeshapandisha mizuka.
Hatuvumi lakini tupo au vipi?
Babake na nani?
Na kwenda kama Baba MG Mtumbadi hapa King Vina Vina Vina. Kuki kwa uchungu au sio?
Nilikutana na moja kati ya watu ambao siku ile si ulimwona yule mshikaji tulikuwa naye big hivi. Medi Medinho.
Wapi hivi Matumbo?
Yule aliniuliza swali, natamani sasa hivi anakusikia. Akaniambia, oya wewe familia sana na Sina Jina. Hivi ni kwa nini amejiita Sina Jina? Nikajaribu kukumbuka kwa yale ambayo ulioniambia, akaniona mimi mzushi.
Mimi sababu si unajua zile.
Natamani pia kwa yule ambaye kwa mara ya kwanza leo anakusikiliza, natamani kufahamu Sina Jina, yani Sina Jina limekaa jina fulani hivi ambalo la unyama, afu yani kama kidesign fulani kutaka ubunifu mkubwa sijui nini na nini, ukamua tu Sina Jina.
Yeah. Yeah.
Mtu anatamani kufahamu historia fupi ya Sina Jina imekuwaje hii?
Bwana Sina Jina. Sina Jina first time kwanza imekuja mimi kipindi nipo shule, mama alikuwa hapendi kabisa nifanye harakati hizi.
Okay, za muziki.
So unajua zile. Afu mama yangu mimi alikuwa nickname zangu zote anazifahamu, so unajua zile.
Okay.
Nishai nakumbuka kitambo hiyo 2014 si 2015 ile niko form 4. Mama kashai kunifuata kwenye muziki, si unajua zile.
Kwamba tuondoke.
Usiku yani.
Nafanya nini hapa?
Night mjomba napokuambia nipo na jazi langu, si unajua zile.
Hapo bado hujashika mua au?
Naimba, nipo naimba ni hapa kwenye taa, si unajua zile, afu mama anakuja. Ah, noma mwanangu. Ah, nikaskuti nikaona nikiangalia na upande wa sarafu hivi, mimi ujue wazazi wangu dini mbili tofauti, si unajua zile.
Okay.
Mimi babangu Mkristo, mamangu Muislamu. Kwa hiyo nina majina ya pande zote mbili.
Ukienda huku na jina lako, ukija huku na jina lako.
Yaani nikienda huku nina jina langu, si unajua nikienda huku nina jina langu. Ah, kaona haina sababu tena, jina lipi tutumie? Hamna kitu, si unajua zile.
Ukaamua tu baki mimi bwana jamani. Kwa
Hivi hivi nilivyo ndo nilivyo hivi.
baada ya kujiita hivyo kesi zilipungua kwa bi mkubwa.
Sina jina, sina nini, sina chochote. Sasa akawa alijui jina. Ya, akawa alijui jina. Kuna siku nakumbuka, maana mimi mamangu, mzee wangu ameshakufaga kitambo, mamangu aliolewa mtaa mwingine, sio kiacha na nyumbani.
Okay.
Baada yani nilipokuwa natumia hilo jina, huwezi amini, niko mwanangu. Niko nyumba hapa, mama yuko nyumba ya pale na hajanijua. Wakati nishaenda kwenye mtaa huo, nyumba ya huko kabisa kanifuata.
Akakufuata ya.
Nikaona acha liende yenyewe, lilipokuja kuja limekuja kimaunya unya, tunaona na machizo amelipokea, limepelekwa.
Okay. Hiyo ilikuwa kitambo mwaka gani?
Ah bwana, mimi nimeanza muziki mwanangu 2014, niko form 3.
2014.
2014 na rekodi ngoma yangu ya kwanza boda boda kwa Malota. Sinajua zile.
Kwa kipindi hicho ulikuwa star kwenye hiyo shule.
Ah, shuleni kwangu tena mwanangu. Ah, sikwambii mwanangu.
Ulikuwa star.
Noma kanjani.
Noma mzee. Bwana, Hope takuwa umelipata jina la Sina Jina. Kwa nini amejiita Sina Jina? Hivi ndivyo nilimwambia Medi Medinho Mgaigai. Nikamwambia mwamba, mimi nakumbuka kuna siku nilikuwa napiga naye story na akaniambia story fupi ya kwa nini amejiita Sina Jina.
Yeah.
Mara baada ya kujiita hivyo wazazi si washajua sasa.
Mwanangu sasa hivi nashukuru Mungu samti hadi kwenye mdundo, si unajua naona mama, si unajua zile mama anajipa hope. Ndio mama yake Sina Jina, anasema yes, kumbe hapa tunaondoka.
Mama kablesi.
Mama, taala mwanangu, si unajua ndo kazi yetu, samti na vichinchimbuzi tunaishi na familia zetu, si unajua.
Okay.
Naona kumbe kazi nayo kama kazi nyingine, so uhuni tena, si unajua.
Okay.
Maana mwanzo alikuwa anachukulia uhuni, si unajua mzigo wa singeli, yani anachukulia ni upotoshaji wa maadili.
Yeah, sure.
Lakini sasa hivi wanaona mpaka wasanii wakubwa wanafanya, yani malejendi wa bongo wanafanya mziki wetu asilia, si unajua.
Muziki wa kiuni fulani. Yeah.
Bi mkubwa kabisa kama hivi ndugu yangu, Mungu anabariki.
Kitu gani cha muhimu mara baada ya bi mkubwa kugundua kwamba ombe mwanangu ndo anajiita Sina Jina, akakupa kama nasaha fulani hivi kwamba mwanangu sasa kazungumza na wewe, kitu gani ambacho unakikumbuka kama vile alikuhasa?
Mamangu mimi ukiacha mziki kwenye jambo langu lolote, mamangu mimi lazima niase.
Okay.
Si unajua mimi mamangu kama rafiki yangu mzee.
Okay.
Sometimes tunakaa tunapiga story za hapa na pale. Kuniasa kwamba kama kawaida tu ni kuhofia makundi, si unajua wazazi kama wazazi.
Okay.
Ya, bwana makundi hivi na hivi, kama umeamua kufanya mazingira yako hayo, angalia, fanya kwa staili hii, fanya kwa staili hii, huku usiende, si unajua.
Okay.
Ndo kama hivi unaona mwanangu, ngoma za bakola, lakini ngoma zinakuwa zina kama zinakuwa zina viujumbe ujumbe. Si unajua zile.
Imekuwa kitofauti.
Zinakuwa za kitofauti. Maana da tukisema tuimbe wote Morogoro watu wanaimba mzee.
Wengi wengi.
Sasa tukisema wote tuimbe, wote tung'ang'aniane tuimbe, ngoja tuweke kidogo tofauti.
Vipi Sina Jina baadaye anaweza akabadilika akaimba radha
Mimi sina sehemu mwanangu, usije ukashangaa kesho na kesho kutwa kaimba gospel.
kwa jina hilo hilo,
Kwa jina hili hili, yani usije ukashangaa kesho kesho kutwa kaimba trap.
mtumishi wa Mungu Sina Jina.
Maana sisi tunaangalia watu wanavyofanya. Kama nitakufaje sio bakola.
Okay. Nitakufaje? Okay.
Ya, nitakufaje sio bakola. Ile nini ile I love you ile ya mwajie ile sio bakola ile laza. Kwa kupendwa raha ndio hiyo.
Hizi kupendwa raha, handsome. Okay.
Kina ensamu ensamu unazoziona vile zimechanganya changanya sio na mapiano kidogo tukishalewa.
Kuna hii nalia.
Ipi?
Hii imetoka usilie, okay.
Usilie. Ya, ile usilie.
Hii ni bakora.
Ile yani ipo afu.
Okay. Huku ipo
Kwenye laza haipo, kwenye bakola haipo.
Ngoma yako ipi ya bakora? Ama piano?
Student bakola.
Okay. Ile
Ama piano yenyewe bakola sema kwa sababu imepigwa midundo fulani tu hivi ndio ile.
yeah, okay.
Yani kwa ufupi mimi ni msanii wa bakola, sema hizi laza laza ndio tunakuwa tunadolishia kama hivi.
Okay.
So unajua siwezi kukaa sehemu moja mzee.
Nyimbo gani ambayo kwenye maisha yako kikao ukikumbuka unasema hii nyimbo ndio imenipeleka mjini eh? Au nyingi sana zimekupeleka
Ngoma zipo hivyo mwanangu, wa maneno hayo itakuwa wasema washabiki. Maana si kazi yetu ujue kufikiria kitu afu kuwaletea hao.
kutoa? Okay.
So unajua zi. Studenti kiukweli imenisogeza ya studenti Mahira, unajua zile ama piano, unajua na ngoma nyingine kibao ndo zimenipeleka.
Napataga comment nyingi sana student student ya Mamila, Maila, Maila.
Sema kila ngoma ina upokelewaji wake.
Okay.
Unaweza ukafanya ngoma ukasema hii kali itaenda, afu kumbe upokeaji, yani upokelewaji wake huu tofauti na ngoma ambayo usiyoiamini.
Naishia ghetto tu. Okay.
Kwa hiyo ndo kama hivyo.
Kabla ya kutunga nyimbo, idea yako inakujaje mzee? Yaani ukiwa unafanya nini ndo unapata content ya kuandika?
Mimi kokote mwanangu, sometimes hata nikienda kuoga, unajua vile kitu nahisi kama nina kitu kichwani.
Yeah. Okay.
Unajua mimi nina mfumo wangu wa simu. Sometimes hata kama naoga nikipata kitu natoa loki pale pale naoga na mipovu yangu na kirekodi tu.
Hauna rekodi.
Yaani mimi nipate kichwa tu basi.
Okay.
Yaani mimi kwenye ngoma mimi nipate kichwa, nipate idea tu, lakini vitu vingine hivyo kuandika. Yaani nipate idea tu bwana, hapa naimba nini? Nikishakipata kile cha kukiimba basi hapo imeisha.
Mara nyingi ideas zinakuja kutokana na uhalisia wa maisha yako au ni ngoma tu kwa sababu msanii ni kioo cha jamii?
Bwana mimi sio mpenzi sana kujiimbia sana mambo yangu, ila zipo ngoma ambazo zipo ni maisha ya kweli asilia. Kwa sababu sasa nikijiimbia mimi binafsi na kuwa sio msanii.
Ile student inakuhusu?
Huwezi amini mwanangu, hilo swali kila siku nakutana nalo, ila huwezi amini niko. Mimi sina story kama ile ya student.
Kweli?
Lakini imetokea tu idea.
Sija kawa inakuhusu ndugu yangu.
Amna.
Tupo wawili hapa, si unaninongoneza ndugu yangu, kwani kuna mtu anakusikia?
Amna, amna. Amna. Na ile idea sasa nikuweke wazi ukweli. Ile idea ile nilipata kwenye nyimbo moja ya Dully Sykes.
Okay.
Kama unaikumbuka Dully Sykes ana nyimbo yake inaitwa Baby Candy.
Baby Candy, okay.
Yeah, mimi bwana mpenzi sana kusikiliza ngoma za wenzangu. Ujue kama usiposikiliza ngoma za wenzako huwezi kufanya kitu kizuri. Ina maana mpaka ufanye kitu kizuri wasikilize na wenzako wanafanya nini, wanapokelewaje. Si unajua na wewe ndio ufanye kitu kizuri. Kwa ndio maana mimi mpenzi sana kusikiliza, hata kwenye simu yangu utakuta ngoma za wasanii kibao, utakuta singeli wenzangu, si Bongo Flava, hip hop, humo kuna migoma mpaka ya zamani zile, si oh shida. Si unajua zile.
Umeiona? Shida ina haja moja.
Kwa hiyo si unajua zile samti ukiwa unasikiliza wenzako na wewe unakuwa unapata kitu kizuri.
Oh, shida. Mpaka siku ya mwisho.
Shida haina aibu mwanangu.
Wewe unawazaga nini mzee?
Shida haijifichi mzee. Mwenyewe si unajua
Mbona kama unaenda kugusa maisha halisi ya watu?
ndio kazi ya msanii sasa bwana niko.
Maana shida mwanangu, shida haiwezi kumka.
Shida mwanangu, hata Bakhresa ana shida kama zetu, ila ana shida zake.
Ana shida zake.
Mode uji yule ana shida kama zetu sisi, maana sisi shida zetu samti labda kutwa nzima umekula msosi mmoja. Ila yeye ana hela lakini ana shida zake.
Yeah.
Si unajua, yani shida haiishi mwanangu mpaka mwisho wa maisha.
Kwa Morogoro wewe unapenda kumsikiliza nani? Msanii.
Yupi sasa msanii wa singeli huyo?
Wasingeli.
Au bado niko. Mimi wanangu wote nawasikiliza mwanangu, yani mimi wanangu wote. Si unajua zinawasikiliza. Nikiwasikiliza wao, si unajua na mimi ndo napata kitu.
Okay.
Niimbe vipi sasa?
Na unavyozungumza hivyo, tafsiri ya, unajua muziki ni kama ujasiriamali eh?
Ya, natural.
Yeah. Tafsiri ya mjasiriamali ni kwamba ni yule mtu ambaye anabuni kitu kipya au anatohoa.
Ya.
Yaani kwenye kitu gani ambacho amekiona yule mtu amekifanya, alafu yule ameishia hapa, mimi nikiongeza hatua kuna kitu kikubwa.
Ya, kitakuwa kizuri zaidi.
Hiyo ndio tafsiri ya mjasiriamali.
Ya, natural.
Na unavyozungumza ninaamini kabisa ndio maana jina lako linabaki mjini hapa, kwa sababu huwa unasikiliza watu, huyu anatembea mpaka pale.
Ya. Ya.
Mimi nikipiga hatua kumzidi Laida unanivuruga huko, nitakuja nimruhusu bwana. Sawa bwana. Mi napiga story na Sina Jina. Kama kuna swali lolote hapa kupitia 0766118585, komenti nyingi kwamba Mwamba ni noma, kaka huyo Mwamba tunamkubali sana. Nimsome kama Kevi kutokea Konde mpakani. Ushawahi kupiga show Konde?
Da, mwanangu, da. Oh. Ukanda huo si sehemu gani nimeiacha?
Okay.
Uko konde konde sijui uko juu uko wapi?
Tawa hivi. Tawa ushawahi kuingia?
Sita Uko kote sio Tawa, si Saganoti, sijui si Msingini huko, si Sanzani, sinajua huko si Lukonde, Lukenge, sijui wapi huko mpaka sehemu nyingine mwanangu noma.
Ah, noma baba. Oya, hizo sehemu nyingine mimi ni mzaliwa wa kule, lakini hizo sehemu unazozitaja du nazisikia tu kama unavyonizungumzia hapa.
Ndio maisha yetu bwana, kutembea tembea ndugu yangu.
Sina Jina natisha sana huyo. Sina Jina aje kesho Magadu hoteli kwenye sikukuu, anaitwa Shida Gang wa Mzinga.
Ah, saluti sana ndugu yangu, saluti.
Baadaye si kodi atazipata baadaye.
Ah, kodi atazipata, amini natural.
Ndio maana tunafanya hivi ili kupatiana makodi huko mtaani.
Ya, amini natural, natural blaza.
Sawa, bwanangu, show ilikuwaje kwanza?
Ah, show baridi Mungu kablesi. Show baridi sema niombe radhi ndugu zangu, washabiki zangu. Da. Siku nilozindua video sio siku ambayo niliposti video.
Okay. Okay.
Kulikuwa kuna changamoto tu za kibinadamu, unajua zile, maana si binadamu afu sisi tunajua zile bado tunajisogeza wenyewe. Japo kuna support. Unajua zipo support kweli, lakini sio support zile kubwa, ni support nyingi yani sisi wenyewe. Unajua unavyomuona Sina Jina hapa ndo hivyo hivyo Sina Jina, unajua vile kashuti chupa ndo huyo huyo Sina Jina.
Okay.
Japo yupo Blaza JB ana support, ndugu yangu kina Bainezi, kina Dula Pilot ndugu zangu ana support, wauni wangu kibao ana support, unajua. Lakini sasa sio msaada mkubwa kivile. Unajua kila mtu anajikuna anapoishia mzee.
Lakini ndio tupo kwenye hiyo njia ya kwenda kwenye msanii mkubwa sasa.
Ya, natural.
Ukizungumzia moja kati ya wasanii ambao wako top kwa Morogoro, mimi nadhani jina lako pia lipo.
Ya, natural kabisa.
Yani jina lako lipo, hiyo haipingiki kabisa.
Kitu gani ambacho blaza hutokuja kukisahau kuanzia umeanza game mpaka sasa hivi? Ukiachana na hiyo mikasa ya bi mkubwa kukuzingua kwenye vigodoro afu ushashi kamua wana vibe afu bi mkubwa anakutoa. Kitu gani ambacho unakikumbuka unasema da hiki mwanangu nitakiandika kwenye historia?
Da mwanangu. Mimi nakumbuka safari na ndugu yangu Jay. Tulikuwa tunaenda kurekodi kwa mwanetu kwa Duke Dar es Salaam.
Okay.
Unajua nilikuwa na wewe, nilikuwa na J Combat kipindi kile tupo kwenye kundi mimi J Combat mdau. Tulienda Dar es Salaam, si unajua sema si unajua ukifika Dar es Salaam kwenye harakati za muziki huwezi kufikia kwa ndugu.
Okay.
Unajua lazima ufikie kwa masela. Nakumbuka tulifikia Mbezi pale kwa mwanetu mmoja anaitwa Jaki.
Okay.
Yeye Jaki yule ndugu yetu kuna nyumba hivi aliachiwa. Yaani kama iangalie haijaisha. Si unajua zile.
Okay.
Kwa sasa akatuchukua mimi na ndugu yangu Jay akaenda kutuacha kwenye ile nyumba nje. Tukawa tumetulia, si unajua si bwana.
Afu wageni au sio?
Si wageni, yani katulia. Oya anakuja anaenda dukani. Oya kilichotokea niko. Sikwambii mwana. Yeye kuondoka mchizi yule. Katokea mchizi mwingine kwa ndani.
Ndani ya hiyo nyumba.
Ndani ya hiyo nyumba.
Wakati wenyewe hamjaingia kabisa.
Si hatujaingia, tupo nje, yani tumekaa. Ofisa katuambia bwana disikilizieni hapa na katokea ndani mchizi. Alafu katoka na jembe, yani katoka na panga. Si unajua kaanza kutusomea mimi na ndugu yangu. Nyie kina nani? Sura ngeni, si tunaibiwa sana. Alafu nyie mnakaa tu hapa. Ah, mwanangu niko sikwambie tumekaa ni kama watoto wadogo, hatuna cha kujibu. Hatumjui huyu. Tulokuja naye hayupo, katuacha na ndugu yangu. Si unajua ofisa anatusomea kesi na anatusomea sio kama atusomea za unyonge. Anatusomea kweli za kupaniki zile na kashika jembe.
Ikawaje sasa?
Uzuri tu, si unajua Mungu. Yaani uzuri tu. Huku anatufokea na mwanetu anakuja.
Okay.
Tumwambia bwana sisi tumekuja na Jaki ndo katuacha hapa. Jaki ndo nani? Si unajua zile sini na nini? Kama upepo mwanangu, na Jaki naye huyu anakuja. Ndio pona pona yetu ndugu yangu, mimi na ndugu yangu alishapitia vitu kibao kibao mjomba. Pia nishai kwenda Dar es Salaam huko huko. Alikuwa na appointment na msanii, si unajua zile kwenda kufanya naye collab.
Kazi. Okay.
Mwanangu huwezi amini kutoka Tandale ile. Nauli hasira, nipo na ndugu yangu Sacha na mwanangu mmoja, nauli hasira Tandale mpaka Gine. Nauli hasira mpaka Gine. Afu nafika sehemu ya studio, si unajua unamwona msanii yule. Yeye anakuona wewe unaenda studio. Yeye anakodisha vamshi, anafutika.
Anasepa.
Anasepa, yani anapanda jombo, anapanda vamshi, anafutika. Si unajua zile. Afu unafika pale, si unajua unafika studio, unaambiwa bwana huyu katoka. Kasema kama kuna mazingira fulani umletee mazingira fulani 1 2 3 ukamfusie vamshi nende ikamchukue ndo aje.
Wakati anakuona.
Anani mimi na mwenyewe namuona yule. Si unajua zile anaita jombo, yani mimi namuona, yani mimi niko huku nyuma nakuja. Namuona anaita jombo anafutika.
Noma.
Alafu mimi nafika ndo napewa goli hizo, si unajua napewa detail hizo. Bwana ndugu yako huyu bwana akatoka, ila kama unataka kuna mchongo fulani wa mazingira fulani 1 2 3.
Okay. Umtumie na nini ya. Okay.
Lakini unaona sometimes vitu vingine si unajua vya kukupa hasira ili uendelee kuumiza kichwa, si unajua zile. Ndio mwenyewe changamoto sizikimbii, napenda kinoma changamoto. Changamoto ujue zinakukomaza ubongo mwanangu niko.
Sure.
Si unajua zile. Yaani mtu anapokupa changamoto anakufanya kwamba da,
Ustruggle.
kwa nini niwe hivi? Kwa nini wewe ananifanyia hivi? Ina maana inabidi nifanye kitu ili yeye mwenyewe ashangae. Si unajua ndio maana changamoto, si unajua hamna mtihani uliokosa majibu bwana niko.
Kweli kweli kweli. Isaya Salumu anasema jamaa huyo sina jina na J Combat ni ndugu au marafiki?
Yule mwana mimi rafiki yangu, na yule sina ndugu naye mwanangu. Alisema yule mwanangu wa mfupa sio wa nyama, si unajua zile. Ya ukweli yani tukizungumzia wasanii wa Morogoro, yani msanii ambaye yani nimeanza kujuana naye yani au ndo nimefanya naye majambo kibao. Aje yeye mwanangu, yule mimi mwanangu sana, yani mwanangu sana, si unajua.
J Combat. Okay.
Yani mimi ukinitaka mimi bwana mimi usizungumzie ubaya akiwa Jay Wala je usimzungumzie ubaya mimi nikiwepo.
Kwa hilo jambo litafika.
Ukweli. Yaani ukweli, yani ukweli wa Mungu. Si unajua, yani usinizungumzie mimi ubaya akiwepo je.
Kwa hapa tusimzungumzie Jay kabisa kwa ubaya.
Na hapa je usinizungumzie ubaya. Amini nature. Ah, mwanangu.
Sawa bwana, hapa katikati kuna mikwaju mingi imedondoka eh.
Sana.
Kuna hii usilie.
Ya, usilie. Ina kama wiki mbili.
Alafu kuna hivi usela lishafikaga eh?
Wiki mbili moja. Au sera ile ishatokaga ile. Ina kama miezi mingapi? Miezi minne sio mitano.
Okay. Sawa, kuna lile jambo letu ambalo umeliombea radhi na jambo tunashukuru ilienda vizuri, lakini kutokana na safari kidogo ilinibidi nisihudhurie, kitu ambacho kinaniumiza sana moyo nikiwa kama Mswahili, yani Mswahili halisi, afu nakosa tukio.
Ya. Amini kweli kabisa, kweli kweli kweli. Kweli.
Ikaja mara ya mwisho natoka Matombo, njia ya Matombo huku, nafika zangu mitaa ya maskani kwako pale, nakuta ukumbi umekaa, nikasema oya, nimekosa hapa mwanangu, nitamani nishuke afu niseme oya, siku zirudi nyuma afu tucheze vizuri hapa.
Amini mwanangu. Amini. Amini, sema Mungu ka bless, jambo limeenda fresh kabisa.
Yeah. Tujiandae nini sasa?
Hapa tujiandae mwanangu, tunafunga mwaka hivi. Na mwaka tunafungua kibabe hapo. Yaani sasa hivi bwana da, bora tuone ila ajiandae tu kuziona sura. Yaani ngoma na video sasa hivi maana da, maana sauti ishafika mbali. Si unajua zile wajiandae tu ngoma na video.
Yeah.
Mungu akileta hili tukifungua tu mwaka tunaweza tukaachia na video nyingine, si unajua zile.
Okay. Okay.
Ndugu yangu yupo pale Hans Castro director, ananipa support nzuri, support kubwa, si unajua zile.
Nimeona.
Kwa hiyo tunamuomba Mungu na kuwaomba mashabiki zangu support zao na kuendelea kunifuatilia ndugu yao, na imani itafika mbali.
Sawa, nina imani utafika mbali pia na mimi. Anasema kaka, tukimuhitaji kufanya show tunampata kwa shilingi ngapi? Aha, hili ni swala la nani bwana?
Hiyo bwana, hiyo anasemaga
Swala la kuzungumza hewani.
hiyo siri ya kambi mwanangu hiyo.
Bwana, hiyo siri ya kambi bwana.
Si unajua zile hiyo siri ya kambi ndugu yangu, kama kuna mchongo huo tunatafutana, kuna mawasiliano, kuna mitandao ya kijamii tunaweza tukapatana.
Kwa nadhani yani. Lakini sio kitoto, nimwambie tu ajipange, sio kitoto kwa sababu
Amini, maana yeye sasa hivi kwetu ndio ishakuwa kazi, si unajua zile.
sio kitoto.
Sasa hivi si unajua zile mwaka wa pili huo maila mwaka unafunguliwa au anabidi aende shule, unajua zile.
Ndo
Mwanangu.
Sema kitu ambacho ninakikubali, mmoja kati ya washikaji ambao yani mtu akikuangalia anaweza akajua oya ni mtata, yani ni mtata ile, lakini kwenye kitu ambacho
Amini mwanangu. Lakini si unajua zile smart sela ni sio wengine sema sela safi, si unajua zile hatuna mambo mengi kivile. Si unajua zile.
bwana pangechimbika.
Sema appearance inaponza. No, naonekana nunda sela mavi.
Pangechimbika ingekuwa ndo usela.
Ndugu yangu sikaniambia yule nangoa TV, ondoka na TV.
Kuna mmoja huyo, hiyo ilikuwa part 1 hiyo mara ya kwanza, akasema oya, muone vivyo mimi navishusha vyote mwanangu.
Ndio makajali mwanangu, niko juu sombe kama vile unaangalia ukumbi umetapika afu unatoka da. Sasa mazingira mabonya samtilo inauma, sema ndo tufanyaje?
Sawa mwanangu, tuzungumzie jambo letu ambalo leo limetufanya tusikike hewani.
Ya bwana, leo mimi ndugu yangu nimekuja kutambulisha video yangu mpya kabisa.
Okay.
Iwafikie watu wawe wa kwanza kuiona video. Wimbo unaitwa Shida.
Shida.
Ya.
Okay.
Producer ngoma hiyo Sacha Music Studio HD Empire, director Ansi Castro. Twende tukaangalie mziki mzuri ndugu zangu, twendeni YouTube tukaione kazi, ila usisahau kusubscribe channel yetu ili kutuongezea sehemu, si unajua maana ukisubscribe pale ndio kuna kitu kinaongezeka.
Kuwa familia.
Kama wewe shabiki yangu, fansi, ndugu, rafiki, jamaa, usisahau kusubscribe, kushare mziki mzuri uwafikie watu wengi.
Da noma.
Support yenu ndio kila kitu.
Moja kati ya faida ya kusubscribe kwenye channel ya Sina Jina MC ni kwa mujibu ni kwamba umekuwa familia sasa. Yaani unajiunga kwenye familia ya Sina Jina.
Ya, ina maana jambo langu lolote litakalotoka ndio utakuwa wa kwanza kulipata.
Yaani hata Sina Jina akisema akohoe kwenye akaunti yake tayari unasema oya.
Ya, wewe ushalipata. Oya
Tayari oya. Oya oya mwanangu.
tupo juu mwanangu, nimekupata. Ya.
Sina Jina unapiga sana show na nina imani pia usiku wa leo yawezekana wewe unashika mua.
Si ndio bwana? Hivi siri ni nini hapo?
Ah, kabisa.
Maana wasanii wa Singeli bwana bila wanasemaga kwa babu nako babu anasaidia. Siri ni nini mwanangu? Unakimbiza sana mtaani.
Ah, babu sio singeli tu, kila mtu ana imani yake ndugu yangu.
Wewe hujaenda kwa babu sina jina?
Ujue hii ilivyo ipo vipi?
Ah, ngoja kwanza tuzungumzie hapo. Wewe hujaenda kwa babu mwanangu?
Mimi.
Kusafisha star hiyo nyota. Tuelekezane ndugu yangu.
Ujue iko vipi?
Sio tunakaa hapa nyota nyeusi afu.
Ujue iko vipi bwana Niko? Kama unafanya jambo kwa upande wa Mungu,
Okay.
bezi sana upande wa Mungu.
Ndio.
Ila kama unafanya jambo upande wa pili, nenda sana upande wa pili. Jue kila mtu na imani yake Niko, si unajua si. Unaweza kumuona mtu ukamzania kabisa, yule mjomba yule ana imani yule kanisani kila siku. Kumbe ndo ana mabonye kinoma. Ila kuna mtu unaweza kumuona ukasema, huyu bwana huyu.
Huyu mwema kweli mwanangu.
Huyu kwenye chikelechee huyu. Noma, kumbe ana hata hilo jambo. Hiyo nayo mwanangu siri ya kambi.
Hiyo siri ya kambi.
Siri ya kambi. Binadamu.
Laida unathibitisha ni siri ya kambi, si ndio?
Siri ya kambi bwana hiyo ndugu yangu, si unajua zi.
Maana
Ila tuseme uwezo wa Mungu bwana.
Okay.
Si unajua tuseke imani hiyo mbele.
Uwezo wa Mungu.
Uwezo wa Mungu, Mungu ndo kila kitu. Mungu akipanga akupeleke, ujue tunaondoka. Si unamuona ndugu yetu sasa hivi Mr. Misondo na wanaye.
Kweli.
Huyo yupo mjini. Si unajua zile mipango ya Mungu mwanangu, kila jambo na wakati.
Wakati wa Mungu ukifika. Kisi afu ni wa kawaida.
Kila jambo na wakati mwanangu, si ndio nakwambia kila jambo na wakati.
Umepigaje hapo?
Umepigaje hapo rafiki yangu, wanaye wale wa makoti makoti.
Haya bwana, mimi niweze kusema tu kwamba tumeshakaribishwa rasmi kuweza kuicheki video inaitwa Shida, si ndio?
Ya shida.
Idea ya Shida ilikuwaje? Yani Shida imekuwaje? Yani idea yake Shida imekujaje?
Shida si maisha yetu ya kila siku Niko. Yaani shida si maisha yetu ya kila siku.
Yani
Yaani ulale, uamke, ufanyaje, yani ni shida.
Ndio.
Si unajua yani ndio maisha yetu ya kila siku. Si unajua na kidogo tumejaribu kuwakumbusha kidogo, labda tupate hata na washabiki wazee.
Umejaribu huko.
Tumewakumbusha kidogo, tumetafuta ubunifu kidogo kama umeshaisikiliza ile ngoma.
Nimeona no, nataka nije huko, imekuwaje mpaka shida ina ngoja ngoja, oh shida.
Yaani kuna ubunifu fulani hivi. Oh, shida ya. Kuwakumbusha watu kwamba na muziki wa nyuma tunaweza tukaufanya na watu wakaukumbuka na ukaendelea kufanya vizuri, si unajua.
Okay. Ya moto hii. Maana kama mtandao umeyumba basi napata changamoto hapa. Nategemea mambo ya online. Sipo hapo 0766118585.
Ya,
Mimi naenda kumaliza michongo na sina jina hapa. Anasema mwanangu sina jina anatiisha sana. Anaitwa Abduli kutokea Matombo Tower. Lakini pia huyu anasema sina jina na Sacha awapingwi ya watoto wa Korea. Watoto wa Korea. Sacha watoto wa Korea tuko pamoja. Okay, 0766118585 natoa shout za nguvu huku kwenye ujumbe mfupi ambao ameniandikia hapa. Yeye anasema anaitwa Idi Nzuko kutoka Morogoro. Sina jina, anamkubali mwanangu kwenye ngoma zake kali sana. Anasema wewe jamaa fundi. Kwa nini nisimpe namba moja kwa kuimba Isaya Salum? Anasema namkubali sana, sina jina, naitwa Aisha Salumba kutokea Msongozi, watoto wa Sticky Fire. Tunamkubali sana. Bwana. Anasema Foshizo Manizo tuko pamoja kabisa kutokea pande za Mafiga stendi pale. 0766118585 anasema kaka tukimuhitaji kwa kesa hawa anatuachia kodi zake hapo. Anasema kaka huyo mwamba ni noma, namkubali kinoma by Saidi na Kozi. Asante Saidi na Kozi. Meseji tatu za mwisho anasema anaitwa Chifu Mapesa kutokea Turiani pande za MP Kempu. Sina jina ni mtu hatari, tunamkubali mpaka Turiani huko mwanangu. Kwema kaka ni safi. Mama Gifti kutokea Mgeta Chenzema. Hai sana kaka, niko smart. Haya nakubali. Anasema sina jina haipingwi by Mkabaselo. Ya mwisho anasema nimsome kama Msela Fezo kutoka Kibogwa pande za Toroka, au sema simpingi hapo.
Kweli wanangu, mchawi yupo. Kwa kumalizia, Sina Jina, kitu gani unatamani kuzungumza kwa shabiki yako ili basi tuweze kwa sababu leo tunaachia video, tutapata na hiyo ngoma ili tuweze kuenjoy.
Mimi kwa shabiki zangu kikubwa naomba support zao. Yaani support zao ndio kila kitu. Hakuna Sina Jina bila wao. Kwa hiyo wanipe support ndugu yao. Ushauri, si unajua zile. Yaani siwakatazi kwa ushauri ndugu zangu, ukiona kuna kitu labda nayumba, yaani unaruhusiwa ndugu yangu, fansi, ndugu rafiki, kunipa ushauri bwana, hapo unafeli. Si unajua zile. Support ndio kila kitu. Nawapenda sana mashabiki zangu. I love you mwa mwa mwa. Nawakubali sana. Twende tukatembelee YouTube ndugu zangu, tukalione jambo letu. Usisahau kusubscribe. Usisahau kucomment na kushare. Nawapenda sana ndugu zangu.
Tarehe 28 ya mwezi huu, yani kesho kutwa tu hapo, mara baada ya kula sikukuu, litakuwepo maeneo ya Gozo. Hivyo basi raia wote tukutane pale tupige story moja pale kwa Mwalimu Chale, si ndio bwana?
Ah, sana.
Nitakuwa pale, nitakuwa na familia kubwa.
Kweli. Ah, kabisa. Kabisa kabisa.
Ila natamani niende na wewe, ngoja kwanza tutakuja kuzungumza maana.
Ah, sana tu. Mbona ipingwe ndugu yangu mwenyewe, si unajua sikupingi kaka.
Kwa hiyo niweze kusema tu kwamba mimi nikushukuru kwamba tulikuwa pamoja kuanzia 7 kamili za mchana mpaka time hii hapa 10:22, kwa sababu tunaelekea kwenye sikukuu ya Krismasi. Basi nikaona si haba tuvuke na muda kidogo ili tupeane kile ambacho kinastahili. Nakushukuru sana DJ Hosea Maestro popote pale ulipo. Saluti za nguvu zikufikie. Hivi nitaka nisemeje hapa? Naona tayari nishaanza kuvurugwa. Sawa, wakati huo tunaendelea kukumbushana mchawi tambo hapo kupitia 0766118585 unaweza kutembelea ukurasa wa kwake Sina Jina MC, si ndio bwana?
Kabisa kaka.
Pale YouTube na mambo yakaenda vizuri. Hii hapa nimeikamata.
Kabisa kaka.
Wakati huo nikukumbushe tu kwamba tayari video yetu ya Shida iko mjini. Na ngoma kwa kweli ukiangalia mambo yanakuwa mazuri. Sasa mimi ni kuombe tu DJ wangu Laida, baadaye tutakuja kupiga story. Kumbe stop. Baadaye nitakuja kupiga story na Raida hapa, moja kati ya ambao ma DJ kutoka mkoani Morogoro wamekuja na Sina Jina hapa. Sasa bana, hii ndio ngoma yetu inaitwa Shida.
Ndio shida zipo ndani humo, shida zenyewe.
Mbona kwa Laida ilikuwa fresh?
Zipo shida humo utaziona. Hapo 0684 42 44 28.
Okay.
Hiyo tunakwenda mpaka WhatsApp, si unajua zile sema ndugu zangu kwa ajili ya kwa kawaida, sinajua kwa ajili ya support ya muziki, sinajua zile na ushauri, sema mambo mengine ndugu zangu tuyaweke pembeni.
Si jamani sina jina. Jamani sina jina.
Jinsia yangu tofauti ndugu zangu, si wakatazi, sinajua zile, lakini mambo mengine tuyaweke pembeni, maana sinajua tuna michongo ya familia.
Okay. Sawa, hiyo namba ambayo tumeitaja tumalize kabisa na namba yako ambayo mtu anatamani kukualika kwenye shughuli yake. Unajua mwezi wa 12 kuna kuwa na mashughuli mengi, lakini wakati huo ukitutajia namba hiyo ya kikazi zaidi, pia yawezekana nikakupa na kibali angalau kwa uchache kidogo uzungumzie leo utakuwa wapi.
Ya kabisa. Ya. Bwana mi natumia laini moja tu.
Okay.
Ana namba yangu hiyo hiyo tunanipata kwa tunanipata WhatsApp, laini yangu laini bado kwa mawasiliano mengine.
Okay, ni 0
0684
0684 Jamani, namba ya Sina Jina baadaye tena nisije nikasikia jamani, oh imeenda imerudi.
42
06 0684 42 44 28.
84 ya 42 44 28 ya 84 42 44 28 ya.
Tuzitaje hizo namba mbili mbili. 06 84 42 44 28. Tuenzetu kwenye mitandao ya kijamii, watu wanakudakaje huko?
Bwana, kwenye mitandao ya kijamii Facebook unanipata kama Sina Jina MC Smart Sira, Instagram unanipata kama official Sina Jina MC, TikTok unanipata hivyo hivyo Sina Jina MC, YouTube pia nakwenda kama Sina Jina MC. Karibuni sana ndugu zangu, tupeane support, tupelekane, tunajua bila nyinyi hamna mimi.
Okay.
Nawapenda sana mashabiki zangu. I love you mwa.
Wakati huo unawapenda sana.
Mimi namuona leo.
Yeah.
Leo kwanza hapa nikitoka hapa naenda Chamwino.
Chamwino.
Ya, Chamwino tu hapo kuna vimeo kama viwili. Kwa ndugu zangu na ndugu yangu Shukuru anaoa na ndugu zangu wa Pakistani kona mbaya.
Noma. Okay.
Lakini mpaka muda huu usiku kaka, huwezi amini hapa nawategea tegea, tunaangalia uzani unaenda wapi ukweli kwa muda huu mpaka sasa hivi nawategea tu hapa niangalie yupi kamzidi mwenzake, tunavutika maana leo mkesha.
Okay. Ya, leo ni mkesha Christmas.
Unajua zile leo mkesha kabisa ndugu yangu.
Kabisa. Niweze kusema Kabla ya kumaliza kuna